Na mdomo yake akasema tu tukichukua 50 years. Sasa tunajua tu. Oh, saa hii maisha saa hii unalia saa hii, omba Mungu ukufe kabla ifike 2032. Juu after 2032 maisha yenye inakuja itashinda hii. Juu saa hiyo Mount Kenya watakuja wakaweka tu, wameweka meno hivi. Tunachukua, watachukua. Watachukua. Na maisha itakuwa juu zaidi. So wacha tuombe Mungu, tusike Babu Owino mkono. Sawa, tutakuwa safe. Tusike Sifuna mkono, itakuwa ni safe. Tusike Ndindi Nyoro save 5%. Na sasa hapo utumie akili. Vijana, unajiita wewe ni Gen Z. Gen Z. Kachi uliza wewe, jiulize wewe. Hata uliza Gen Z mwenzako, ati Gen Z ni nini? Na Gen Z inamaanisha nini? Na kwa nini tunajiita Gen Z? Kumbafu nyinyi. Hata sasa nyinyi mtu wa Ruto aende nyumbani. Anaitwa Farouk Bet, anaitwa nani? Farouk Bet. Yeye ni bodyguard. Dakika moja, yeye ni mpiga picha. Yeye ni ameshika Ruto hivi. Na hii naambia free. Mbadi kama alipigwa, hiyo tu, hiyo naye ni mbaya. Mtu nani Frank Buto. Esimu Farouk Bet, esimu tu Mbadi yetu pia sisi. Na ukiona serikali nilikuambia na bado juu mimi naumia, wewe pia unafanya nini? Unaumia. Ukiona serikali William Samoei Ruto inafanya unateseka kushinda kila mtu. Tafadhali umekubaliwa kutengeneza serikali yako. Kama ule jamaa alitengeneza yake. Alitengeneza nini? Jela yake akaweka watu. So wa Kenya, usipige tu siasa unakuja, usikubali kutumika. Usikuwa ngazi ya mtu. Sisi sasa tuko na Raila Amolo Odinga. Na akisimama president 2027, hiyo ni sawa. Hiyo tuko na double chance. Raila akisimama na Ruto, sawa, tuko na watu wawili kwa debe. Raila ati amesimama. Jua tu inakwambia tu free uko hapa. Oh, sisi hatukuwa kigeugeu. Oh, hapo tutapiga tu hapo, tutakuwa namba 2. Na hiyo ni yetu. Na mbona tutakangi? Na hata tukipata tutauza, tutaki. Tunataka tu yetu tu. So maybe Ruto akuwe namba 3 itakuwa ni sawa. Juu hata ikibaki mtu mmoja tunasema tu sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, oh, venye mulisema Rigathi Gachagua karopoka. Watu wa Mount Kenya, ongeni na huo mtu wenyu. Bado msipochunga tutajua mingi. So muongee na yeye. Gachagua hana siri. Hiyo ndio sasa, hiyo ndio uzuri yake. Unaongea tu na yeye Gachagua, wanasema ni hii, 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 hii. After hapo tena nakuja kuongea yote. Juzi ndio hii amekuwa kwa TV. Siri zote alituambia tukajua. Asanteni sana.
Kennedy Tarala, upcoming MCA Nairobi, si ndio? As long as as agency and a youth and leadership representative, si ndio? Na niko na information kwa ofisi kuu pia nitawasomea finance bill alafu niwapange kidogo. Cleophas Malala amefanya kitu ya maana. Kama sisi tulijaribu kupigana Nairobi, tukajaribu kujieleza, rais hakujaribu kutusikiza. Sasa wacha tuandike the war of chaos, ndiye rais apate kujua kumbe tumekasirika na yeye. Kama sasa hivi unaweza sema Ruto must go, tunaweza kunywa hapa chai kwa saa hii. Ukisema tu Ruto must go, chai tunakunywa hapa. Ruto must go, chai tunakunywa hapa.
Ruto must go. Ruto must go.
Ruto must go, chai tunakunywa hapa. Hebu nisikie sauti ya Ruto must Ruto must go.
Ruto must go.
Ruto must go.
Yes.
Member, member. Order, order.
Alafu
Order, order, order. Member, hatuko kwa campaign.
sio campaign, sio campaign, sio campaign.
Tuko kwa debate. Una campaign. Wewe una campaign. The moment unasema mtu akisema Ruto must go anakunywa chai, hiyo ni campaign unafanya.
For my own benefit.
Yes, hiyo ni no, debate. Debate.
Sawa.
Debate.
Acha niendelee.
Debate.
Acha niendelee. Huyo
Mimi nimesema Ruto must go.
Ruto must go. Na mkubali mupende msikubali.
Wewe order, order, member endelea.
Ruto ni one term, anaenda nyumbani. Kitu ingine tumeumia kutosha. Kama saa hii hakuna wenye mko hapa wote, kuna mwenye amepitia finance bill kweli?
Squeeze hapo kidogo wewe. Huyu jamaa si hata unanisukumaga.
Wenye mko hapa wote finance bill 2025 budget, kuna mwenye ameshapitia hiyo finance bill?
Ni siku yako ya kusukuma.
Si bado. Sasa niwasomee venye iko. Nisome venye iko.
Leo huku kuna matope.
Order, order, member, member.
Spika, acha tusome finance
Order, order. Order, order, order.
Sasa nataka niwapatie ukweli,
Order, member, tulia, tulia. Tulia, tulia. Member, umekuwa hapa mada zikisemwa zote. Kama ulikuwa na hiyo order, order, tulia.
si ndio?
Kama ulikuwa na hiyo nini ya finance bill, ungeinua mkono uilete kama mada, alafu kuja uidiscuss hapo. So watu wameleta mada, wewe umenyamaza tu.
Mada nimechangia Cleophas Malala.
Hakuna mada ya finance bill hapa hivi. Ongelea mada zenye zimeletwa.
Acha niongelee the of chaos ambayo tumejaribu expressing on yourself according to the constitution and the article 33.
No, no.
Article 33 inasema you have on your right to expressing on yourself. Sasa wanafunzi wamejaribu kujieleza wenyewe venye hali imekaa ngumu kwa kimaisha na kitaifa pia. Mahali penye tunaelekea, taifa inaendelea mahali ambapo hata pia sisi hatustahili kukua. Na kama mnasema Cleophas Malala mtu mbaya, hata pia wewe tuseme ni kama ushapewa kitu kwa serikali ka kitu. Kuna mwingine amesema hapa saa hii ati unafaa ufuate Mudavadi na Wetangula. Nao hao ni watu wa bora, bora ni kule ni shibe. Kuonyesha hata pia ushahongiwa, kusema tu kweli.
Speaker, protect huyu member speaker. Hapa anahekuliwa sana speaker.
Order, order, order. Member hapo nyuma tulia.
Watu wanamuheko.
Nikimalizia, nitaomba tu support.
Si mimi niko kwa mimi ni member.
As long as you are a millennial, you are a Gen Z, I'm here to representing you at the on above. Na 2027 najitokeza, nasimama MCA. Na si ati ni jokes, na si ati ni PR. Nimejitolea. Kama last nimekuwa IBC, alafu next Friday nitakuwa Radio Jambo kwa ajili ya siasa ya Jacaranda. Asanteni sana.
Mimi nataka kuongelea hii mada ya John Mbadi.
Niaje?
Bwana Spika, Farouk Kibet
Kimbia mahali kakikuja ndo naingia sasa hivi.
amekuwa threat ama yani amekuwa tisho kwa hawa mawaziri wa William Samoei Ruto.
Ona tu venye imejaa matope. Ni uniform matope ama ni hizi ni
Kwa sababu gani nasema hivi? Kama Farouk Kibet anaweza piga deputy president wa hii nchi, anasukuma waziri mwenye Azimio walisema huyu ni mtaalam, ameenda kusaidia serikali ya William Samoei Ruto kwa red carpet, anatembelea huko kwa sakafu kule, na tunasema ya kwamba hao ndio wataalamu walienda kusaidia William Ruto 2027 wamsaidia kumweka kwa kiti, na bado 2027 yenyewe haijafika, wale wataalamu wanaanza kuwa frustrated na mtu mwenye yuko kwa yani pia wa president hata yani hii serikali ya William Samoei Ruto, si William Samoei Ruto ndio president. Watu kama Oscar Sudi na huyu Farouk ndio wamejifanya kama president wa hii nchi. Bwana Spika, huwezi sema wewe ni waziri, gari yako iko na bendera, alafu unasukumwa unatembelea huko kwa alafu umenyamaza tu. Bwana, ni uchungu kabisa, ni uchungu sana. Kuna maana ya hiyo mkeke iliwekwa hapo, iko maana. Kama wewe hujui maana yake, wewe nyamaza. Bwana Spika, iko hivi, hii mambo ya Farouk Kibet, kama president mwenyewe hawezi ongelelea huyu kijana, au mawaziri wote wanafaa wa resign na wakomee huyu Farouk Kibet. Kwa sababu gani? Yani una blackmail mpaka waziri wa president, sababu wewe ni pia wa president. Bwana, haiwezekani. Alafu watu wa Azimio wamenyamaza tu, hawezi ongelea. Wataalamu hao wanakuwa tu frustrated kila mahali.
Order, order, member. Uko na swali?
Kuna spika ameuliza swali hapa akasema viongozi kutoka Western ya kwamba wanakuwa trend, wana trend kwa mitandao, wengine kwa kupigwa makofi na wengine wa sijui kufanya nini. Mimi nataka kusema hivi bwana spika, leo mambo yenye ilifanyika jana kwa Cleophas Malala, mambo yenye ilifanyika kwa Cleophas Malala ni state ndio imefanya hizo ujinga. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hakuna venye Cleophas Malala ndiye ameunganisha Mudavadi na Wetangula kuingia kusupport William Ruto, alafu mnamfrustrate ametoka nje, bado mnamfuata mpaka mahali yako. Sisi kama watu wa Western, alafu unapata Mluya anakuja hapa anasema Cleophas Malala anafaa kufungwa awekwe jela.
Huyu ni ng'ombe, jinga yeye.
Kumbafu wewe. Unafaa usimame na watu wa kwenu. Kwanza kaa kwa nyumba yenu, mtengeneze nyumba yenu. Sisi kama Waluya, wacheni kupiga Waluya wenzenu. Simameni kwa Waluya, mtetee Waluya wenzenu.
Wewe, order, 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 order.
Si mambo ya kuuza msema ati oh, Malala ashikwe, sijui Malala afanye nini, na wewe ni Mluya.
Order. Order, order, order. Order. Order, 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 babe. Uko kwa bunge, tumie lugha ya bunge. Hii mambo ya pumbavu hii achana nayo.
Sasa amekosea wapi?
Bwana Spika, Moshe amesema hapa kumbafu. Kwa nini huko unaongea
Hapa tu saa hii.
Nini hiyo?
hiyo? Kwa nini mimi nikiongea unakuja kuniongelea?
Order, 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 order.
Omoshi si amekuwa hapa, si ameongea mambo ya kumbafu.
Ongea lugha ya ongea, hapana, hapana, sijasikia hiyo kitu.
Umekuja
Mimi naongelesha wewe.
Si anasema kila siku.
Spika hiyo mambo bwana, hiyo lakini kwa nini wale walikuwa hapa kumbafu hujaongelesha?
Mimi naongelesha wewe. Na address wewe. Sijasikia hiyo kitu. Order bwana.
Si kubishana, Omoshi ameongelea hapa, kwa nini hawakujaambiwa hivyo?
So kuacha sasa Umoja akizungumza kumbafu nyinyi hiyo ni sawa.
Bwana Spika, mimi nataka kusema hivi. Mluya yoyote,
Zako zote iko kumbafu nyinyi.
nipee time niongee. Mluya yoyote mwenye uko hapa, kiongozi wenu hata akuwe mlemavu kiasi gani na anaongelewa vibaya, kuja usimame na yeye, kuja umtetee. Ndio maana hao watu wengine wanawadharau, wanakuja wanawekea mpaka chama yao kwa mlango yenu, mnapigia mtu wa chama yingine, na nyinyi chama yenu mnaiangalia hivi, mnakuwa mnatarauliwa kila mahali. Waluya muamke chini 2027, mkuwe Waluya kwenda mbele, Waluya kuangalia mbele. Saa hiyo kina Cleophas Malala wameamuka, mnaanza kuwapinga hapa. Natembeya ameamuka, mnampinga hapa. Eugene Wamalwa ameamuka, mnampinga. Mnataka muende wapi? Mtafuata mtu mmoja mpaka saa ngapi? Miaka yake inaisha. Saa hii nyinyi mnaangalia tu, oh, tutafuata mahali atatuambia. Nyinyi wenyewe mnaletewa nini saa hii? Mnaletewa nini? Bwana, saa hii ni za high time. Tuamke chini na tuone mbele. Waluya, muamke chini na muone mbele. 2027 mwache hii ujinga mko nayo. Hii ujinga ya kuongelea viongozi wenu vibaya, wacheni. Na kama muda wacha, tutawafunga nyinyi Waluya wenye mtatusi viongozi wetu hapa. Nyinyi Waluya mko hapa, niangalie tuna hizi macho kubwa kubwa hapa. Tutawafunga nyinyi. Ngojeni tu nyinyi. Cleophas Malala lazima apewe heshima yake. Yeye ni kiongozi kwa hii nchi, lazima apewe heshima.
Kabisa. Unajuliana na kileo.
Na wewe kama Mluya unamwongelea vibaya, kitu ya kwanza tutaanguka na wewe hapa.
Kama Heart of the Lion short wananiita heart. Wacha niseme hivi. Unajua, wacha nikuambie, kama uko na ndugu yako na ndugu yako akuwe mwizi na apelekwe ndani, wewe utaenda kumsupport na wizi wake? Hauwezi, ni ngumu sana. Kwa hivyo kama Cleophas Malala ni Mluya, hata mimi ni Mluya, lakini institution ya shule hauwezi peleka siasa kwa shule, hauwezi peleka siasa kwa hospitali, hauwezi peleka siasa kwa kanisa. Hiyo tumekataa. Mimi nasema hivi, Malala anafaa achukuliwe hatua iliyo kali sana, maana hiyo ni kuincite watoto wa shule. Hiyo ni kama kupiganisha nchi, na sisi
Order kidogo, order. Ndugu, uko na swali?
Thank you very much Bwana Speaker sir.
Swali ama information?
Niko na swali kwa huu member.
Yes. Yes.
Mwaka jana huyu Cleophas Malala ambao unasema kwamba anafaa kuchukuliwa hatua, alikuwa na shule the same same amekuwa na Butere Girl. Huyo Malala moja. Huyu Malala moja ameandika hizo mambo ya sahiri karibu 88. Na si shule ya kwanza hii Butere Girl. So ukiwa kwa floor usileweshwe na serikali. Serikali huwa anakula wanawe, watakukula hadi wewe.
Sawa. Wacha nikwambie, hiyo ni kunitishia ama ni nini?
Order, order, order.
Hiyo ni information sijaielewa.
Order.
So hiyo acha nikwambie, mimi sitatishika na mimi sitatishika na sitaondoka. Mimi na siogopi kusema. Mimi ni serikali ndani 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 kabisa. Mimi silipwi ndo nianze kutetea Ruto. Mimi nimependa Ruto kutoka ndani ya moyo na nimependa uongozi wake.
Thank you.
So kwa hivyo acha nikuambie, ukikuja kunitishia, hiyo ni kelele ya chura yenye haiwezi nyima tembo kunywa maji. Na mimi nitaendelea na serikali. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mimi kama Heart of the Lion, mimi siwezi support kitu yenye Malala amefanya. Hiyo ni kinyume cha sheria. Na mimi nasema
We nani?
Order, order,
Malala achukuliwe hatua, achukuliwe hatua. Hata anafaa saa hii afunguliwe mashtaka na awekwe ndani.
Speaker, swali. Speaker, speaker.
Maana hiyo ni kama kuleta nchi watu waanze kupigana.
Memba, tulia, tulia, kuna swali.
Hiyo ni njia moja ya vita. Hiyo ni njia moja ya umwagikaji wa damu.
Sawa sawa, tulia, kuna swali. Kim, uliza swali. Order, order.
Speaker, mimi nilikuwa na swali kwa memba mwenye kwa floor. Amesema Malala alikiuka, alifanya kinyume na sheria. Alikiuka sheria kwa kutunga shairi. Nataka atuelezee ni kipengee gani kwa katiba inapinga utungaji wa shairi kwa Malala. Swali ya pili ni hii. Swali yangu ya pili ni hii. Ili hii shule yenye
Order hapo. Order.
Malala alitungia shairi ilikuwa kwa mashindano, na wenye walikuwa wanashindana na wao, kuna daraja zenye walipita kufikia hapo. Ni nini ilifanya hii shule isiangushwe na hawa watu kama shairi yenyewe ilikuwa na uchochezi?
But Kim, hiyo nini ya pili, shairi, acha memba aongele akujibu, alafu mimi nitakuinform kuhusu mambo ya mashairi shuleni.
Unajua, sometimes watu tuache kukua blind.
Nataka kusikia nini?
Tuache
Nini
Acha
kublindiwa.
kipenge yake ya katiba ndio nataka kusikiza.
Nasikia? Wacha tuache kublindiwa.
Ni wacha tunataka debate sasa.
Sometimes hata kuna zile nyimbo unaweza pata mtu ametunga wimbo, ni wimbo ya kumwaga damu, ni wimbo ya kutenganisha Wakenya.
Tunataka kuweka
Wacha tuseme hivi, haitakuwa ati mtu mnatumika mkuje mgonganishe Wakenya. Sisi tunajua Malala anatafuta kutrend kama PK. Vile alienda kupigana, alienda kupigwa kofi ya trend. That hiyo ndo barabara wanatafuta. Na mimi nasema vijana, viongozi wa Luhya bwana, muache kutuchezea PR. Muache kutuchezea PR viongozi wa Luhya. Watu kama kina PK, watu kama kina Malala. Mwingine hapa alikuwa class 7 akapatiwa Minister of Sports. Mnataka kutuchezea akili bwana. Sisi pia sisi ni Waluhya na tunakuja kukuwa viongozi. Na hatuwezi kuunga uongozi wa kutenganisha Wakenya, uongozi kama ilikuwa ya Gachagua ya kukuja kusema sijui mambo na ukabila, ndio mnataka kutuletea tena hiyo uongozi. Mimi ile kitu nasimama hapa nasema na nitaongea na ukweli. Hatutakubali kiongozi anakuja kututenganisha, anakuja kutugonganisha, anakuja kutaka nchi tuanze kupigana. Hiyo hatukubali. Tumekataa uongozi kama hiyo. Sisi tunataka nchi ya kwenda mbele. Kama Malala yeye amejua akienda kufanya hizo drama zake ndo aweze kutrend, hiyo ni yake. Na achukuliwe hatua iliyo kali. Hata Mackenzie tunamuona ako ndani.
So hapo order, order, order member.
Ya?
Hapo ndio umeulizwa swali. Ni sheria gani?
Yes.
wacha ni muinform speaker.
Yes.
Speaker, wacha ni muinform.
Thank you, Bwana Speaker.
Speaker. Hata speaker.
Cheki Kim.
Uliza, niko tayari tu kujibu.
Speaker, wacha nini kwa hizi kamera. Speaker, nilikuwa nataka kuinform msemaji mwenye yuko kwa floor akisema Malala ana incite, ana uchochezi na anataka kupiganisha Wakenya. Kwanza hiyo ni moja ya zile vitu anasema uongo, kwa sababu kuna kitu ya kwanza, Mheshimiwa Spika, kama unaenda kasoro na maadili ya nchi, kuna commissions zenye zinakuangalia. Tukiwachana na commissions zenye zinakuangalia, Mheshimiwa Spika, hii mchezo tu yenye hao watoto walikuwa wanaigiza, hiyo poem yenye hao watoto walikuwa wanaigiza, kuna ngazi ya kwanza ilipita kutoka kwa district, kwa county, kiza Mheshimiwa Spika, mpaka national. Alafu ikifika national wakapetition, wakapeleka kesi kotini kuhusu hii
Yes.
Hii ni ya 2013.
issue.
Unaongelea 2013.
Mheshimiwa Spika, hii
Ah ah. Hii.
Unaongelea 20 hii hakuna pale penye petition ilienda.
Hizo ni marepetition.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Nyamira Court. Nyamira Law Court bwana.
Endelea na wewe.
sikiza tu, mimi nikupe information.
Yawa.
Kabla hii mchezo ifanyike, kulikuwa na court order ilikuwa kwa hiyo mchezo.
Kuna court order ilipresentiwa kwa hiyo mchezo, ikisikiza ile kesi wakasema wanafaa kuendelesha kwanza kucheza mchezo ya kuigiza. Umeshika, Mheshimiwa Spika. Na sasa mimi swali yangu inakuja aje? Kama court order iliwakubalisha waendelee, ni nini ilikuwa inazuia askari wakuje kuzuia na kushika Malala?
Sawa Kim. Malala Kim, acha nikuinform. Malala amekuja na Kim. Mtu mwenye alistopisha Malala akikuja na hiyo story zake ilikuwa 2013, alikuwa Uhuru. Hiyo koti unasema ilikuwa ya 2013 ya Uhuru. The same same school. The same same school. The same same scenario. So saa hii hakuna kotini yenye imeenda.
Nyamira Law Court.
Hapana.
Mheshimiwa Spika,
Nyamira Law Court.
Order, order, order.
Nyamira, ya Nyamira.
Order, order, order.
Nyamira.
Order, order.
Nyamira Law Court.
Order, order.
kidogo tu Mheshimiwa Spika.
Kuja na evidence.
Nyamira Law Court.
Tulia.
Kwani sisi ndio hatujui Kenya?
Jibu hiyo swali.
Kwani sisi ni wageni hapa Kenya?
Ah, wapi? Order, order, order.
Toeni evidence. Mimi wacha nikwambie, sitaongelea kitu yenye haina evidence.
Tuko na evidence.
Hiyo ni kama kupiga kelele. Na mimi sitarudi reverse, mimi naenda mbele. Hiyo ni vitu haina evidence. Wewe mwenyewe kama mwenyewe evidence ilete hapa. Sisi vitu kama hizo vitu za 2013 hatuwezi rudishiwa, hii ni 2025. Kwa hivyo ile kitu yenye iko muache kuturudisha nyuma.
Namba ulikuwa namba
Nyamira. Mheshimiwa Spika, ndio hii ushahidi hapa.
Order, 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 order. Order, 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 order.
Mheshimiwa Spika.
Tuko na evidence ya 20 hii mwaka tu.
Songa, songa hapo.
Kwani hii news mnaona kwa kitanda? Kama mnafanya shughuli nyingine.
Asante sana mwenyekiti kwa fursa yako ili niweze kuzungumza na wananchi. Naenda kwa hoja ya kwanza, inasema kwetu kwamba ni kweli, je, mawaziri ya William Ruto wanafanya kazi kulingana na katiba? Kitu cha kwanza, mawaziri ya William Ruto wamechanganyikiwa na kazi ya kufanya. Hii kutokana na rais mwenyewe alianza kuweka mawaziri na vilevile kuwageuza katika kazi yao mbalimbali. Mawaziri ambao wameweka mtu kama waziri wa afya wa sasa Aden Duale alikuwa wa kwanza aliyekuwa waziri wa ulinzi, akakula pesa ya wanajeshi, akafukuzwa hapo, akarudishwa, akakuwa waziri wa mazingira, akakula pesa ya miche tena, baadaye akatolewa hapo, akawekwa waziri wa afya na hajasomea. Sasa hii kazi ya mawaziri inaenda kusambaratika kwa sababu ya William Ruto, na hawa ndio macho ya serikali. Mawaziri wakikosa, serikali imekosa. Mimi ombi yangu kwa William Samoei Ruto, ongelesha mawaziri yako na vilevile uweke watu ambaye watakuwa wanafanya kazi kulingana na katiba. Ya pili, ni kweli ODM inaweza kusimamisha mtu uchaguzi ujao. Mimi kulingana na hii naunga mkono kubwa kuwa ODM iweze kusimamisha mtu kwa sababu rais aliye sasa ameshindwa na kazi. Na sisi kama Gen Z tunasema hivi, mwaka uchaguzi ujao utakuwa na timu mbili, Tanga Tanga Tumbai and Gen Z Tumbai. And what we are going to combine, we as a youth, we are going to rearrange so that we can able to be represented.
Yes.
If ODM is going to represent somebody, kama kuna mtu mwenye atakuwa anasimama na mgombea wa chama cha ODM, sio mwingine bali ni Raila Amolo Odinga, arudi aweze kusimama ili William Ruto aende nyumbani. William Ruto ameshindwa na kazi. Tunataka watengane ili waungane na Gachagua, kazi iendelee. Tumechoka na yeye. Na vile vile tunasema hivi, sisi
Order, order, order. We, bwana tusikize mwalimu.
Ruto lazima aende nyumbani.
Kama unataka kusikiza mwalimu.
Raila tena.
ya tatu, kwa sababu ya hali ya anga tuwezi endelea, acha tu tukamilishe na hii ya tatu. Inasema kuwa ni nzuri kweli kuunganisha wanafunzi kuungana na siasa. Wanafunzi ndio watakuwa mawaziri siku za usoni. Sasa kama yule aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa chama cha UDA Malala amekuja na hii sheria, ni nzuri kuwa watu waunge mkono, kwa sababu wanafunzi hata kama shule ya upili wanasoma setbook mbalimbali, na hii kitabu imeandikwa hizi nguu za jadi hizi ni tano, mapambazuko, ukisoma ukurasa 527 huko inaelekea sifa za husika, maudhui ya siasa, na hii inaonyesha kuwa wanafunzi lazima wazingatiwe. Sasa asante sana.